Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Uchumi wa Ghana taabani. Serikali ya Ghana yatoa hakikisho ya kudhibiti hali huku gharama ya maisha ikiendelea kupanda. Baadaye Urusi yajiondoa uhusika wake katika mikataba ya kimataifa inayoruhusu Ukraine kusafirisha nafaka kutoka bandari zake. Kisha zoezi la sensa lililokamilika Oktoba mwaka huu la baini idadi ya Watanzania ni milioni 61.7. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Masalam popote ulipo, karibu kwa toleo la leo, makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Nite Lynace Mwashighadi. Tuanze taarifa zetu kwa kumulika taifa la Ghana. Uchumi wa Ghana umekuwa ukitereka kwa kipindi sasa, kulingana na rais wa taifa hilo Nana Akufo-Addo. Sarafu yake ya sedi imeshuka thamani kwa zaidi ya asilimia 50 mwaka huu na kuifanya kuwa nchi iliyofanya vibaya zaidi duniani dhidi ya dola. Kujaribu kukabiliana na hali, Ghana imegeukia shirika la fedha duniani IMF kujaribu kupuliziwa uhai wa dola bilioni 3. Aidha, mkopo huu utakuwa wa 17 kwa Ghana tangu ilipopokea uhuru wake. Sasa baadhi ya hatua iliyochangia hali hii tete ya uchumi wa Ghana ni pamoja na kupanda kwa bei ya mafuta, ongezeko la mfumuko wa bei uliofikia asilimia 37.2. Sasa kizaazaa kikubwa ni kupanda kwa deni la Ghana ambalo linatarajiwa kufikia asilimia 104 ikiwa ni jumla ya pato la taifa ifikapo mwishoni mwa mwaka 2022. Sasa japo serikali ya siku imelazimika ama imelimbikizia lawama vita vya Urusi na mlipuko wa COVID-19 kama vyanzo vya shida za uchumi wake, upinzani nchini humo imelaumu usimamizi mbaya serikali kama mhusika mkuu. Lakini Ghana sio nchi pekee ambayo inakabiliwa na mzozo wa kiuchumi. Na ripoti ya Benki ya Maendeleo ya Afrika iliyokadiri ukuaji wa uchumi wa mataifa 13 ya Afrika Mashariki katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita ilionyesha kuwa nchi nyingi za Afrika zinajitahidi kurejea katika viwango vyao vya uchumi kabla ya janga la COVID-19. Awali nimezungumza na mchumi Lenti Gaki Kithinji kutoka Kenya. Nilianza kwa kumuuliza Ghana ilijipata vipi katika hali hizi mbaya za kiuchumi. Tumsikize.
Hali ngumu ya maisha imekuwemo katika nchi zote za Kiafrika, sio Ghana peke yake. Na hii ni kutokana na athari za ile vita ya Ukraine na Russia, na pia kuvuma kwa kutokea kwa ule ugonjwa wa COVID umeweza sana kuathiri ile uchumi ya kila nchi, haswa katika Ghana. Kwa maoni yangu ni kwamba ni vizuri nchi za Kiafrika ziweze kujitegemea, ziweze kuwa na vibanda vyao, viweze kukuza chakula.
Na nchi nyingi Afrika zinakabiliwa na mzigo mkubwa wa madeni kutoka nje. Tumeona Ghana ikipokea uhai wa mkopo kutoka kwa IMF. Labda hii italeta usuluhishi wowote katika taifa hilo?
Ni kweli kwamba ile itakuwa ni suluhisho la kwa muda mfupi, ile ambayo tunaita short term. Tukiangalia katika long term, ni vizuri Ghana iweze kujitolea kwa kukuwa na ile ambayo tunaita industrialization, ili iweze kuwa ikijikimu, ikiweza kujipea vyakula yenyewe. Kwa sasa ni vizuri, haitakuwa na adhara yote kwa short term, kwani lile shirika la fedha la kimataifa limeweza kuwa likifanya ile kazi ya kuweza kusaidia nchi haswa zile ambazo ziko katika crisis kwa kiuchumi. Na kwa maoni yangu ni kwamba ni wazo nzuri, halitaleta shida yote kwa sasa, kwani ile nchi iko katika financial crisis.
Na baadhi ya nchi huenda zikapandisha matozo ya kodi, yani ushuru ama ukipenda taxes, kama hatua moja ya kuweza kupata fedha za kulipia mikopo hii. Labda hii itaathiri vipi mwananchi wa kawaida?
Ni kweli mwananchi wa kawaida ataathirika wakati ambapo pesa ile taxation inaongezeka, lakini pia tukumbuke kwamba kabla tujafikia mwananchi, hii ni hali nzuri ya kuweza kujikimu sisi kama wananchi ama ile taifa la Ghana, kwamba ni vizuri kwamba waweze kutoa fedha zao kuweza kujisaidia bila kutegemea nchi za kigeni. Lakini kwa yule mwananchi wa kawaida ni kweli kutakuwa na hali ngumu ya maisha, kwani bei ya chakula itaweza kupanda na pia gharama kwa mafuta itakuwa ni kazi, ni ongezeko kwao na itakuwa ni hali ngumu, lakini pia ni vizuri wajikaze kidogo, kwani baada ya muda ile hali itaweza kupungua.
Naam, kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza kuwa idadi ya Watanzania ni milioni 61.7 mpaka kufikia tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka 2022. Suluhu amesema hayo katika uzinduzi rasmi wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kati ya idadi hiyo, wanawake ni asilimia 51 huku wanaume wakiwa asilimia 49 ya watu wote. Kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita kumekuwepo na ongezeko la asilimia 3.2 ya watu. Dar es Salaam ina idadi ya watu milioni 5.4 na ndio mji wenye watu wengi zaidi. Na makampuni ya teksi za mtandao kama vile Uber na Bolt nchini Kenya yamepunguza kiwango cha fedha yanayotoza madereva baada ya kubeba abiria. Hii ni kutokana na sheria mpya zinazotaka makampuni hayo kutozidisha asilimia 18 ya malipo ya safari yote. Uber imekuwa ikitoza asilimia 25 huku Bolt ikitoza asilimia 20, lakini sasa makampuni hayo yamepunguza tozo hadi asilimia 18. Alafu serikali ya Somalia imetangaza mfuko kumradhi wa fedha kuwasaidia watu walioathiriwa na mlipuko wa mabomu mnamo Jumamosi katika mji mkuu wa Mogadishu. Serikali imetoa dola milioni 1 huku makampuni mawili ya kibinafsi yakitoa fedha kuisaidia au kusaidia waathiriwa. Mabomu haya yaliua zaidi ya watu 100 na kujeruhi zaidi ya watu 300. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Takaangazia hivi punde fursa za kipekee zinazojitokeza katika biashara Afrika wakati wanawake wanakwea kileleni kwa biashara. Tusonge mbele. Hatua ya kushughulikia vipaumbele vya maendeleo endelevu barani hakuhitaji wawekezaji kutumia mipango endelevu katika mgao wao wa mitaji pekee, lakini pia kunahitaji waanzilishi kutoa suluhishi bunifu, madhubuti na endelevu kwa changamoto za kijamii na za kimazingira. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa Afrika huwajibikia asilimia 4 ya uzalishaji wa hewa ukaa duniani ambayo huchangia katika swala la mabadiliko ya tabia nchi. Licha ya hivyo, viongozi bado wanatoa wito wa hatua za pamoja ili kuhakiki uwekezaji katika usawa, utofauti na uchumi mpya wa nishati safi unaafikiwa. Aidha, uwekezaji katika maendeleo endelevu umeongezeka na unachangia dola trilioni 39 katika masoko makuu matano ya kimataifa, hii ikiwa ongezeko la asilimia 34 katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Lakini ni kwa kiasi gani wawekezaji wa Kiafrika wanachangia katika muonekano huu? Sasa uwekezaji unaolengwa katika uzalishaji wa nishati safi unasalia chini barani. Mfano, ingawa soko la dhamana liliafikia thamani ya zaidi ya dola trilioni 1 katika utoaji wa jumla mwishoni mwa mwaka 2020, chini ya asilimia 0.1 ilizalishwa na mataifa yaliyo katika kanda ya jangwa la Sahara. Awali nimezungumza na Daktari Frank Aswani ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la African Venture Philanthropy Alliance. Nilianza kwa kumuuliza ni njia gani endelevu zinazoweza kutumika katika kufanikisha usawa wa kijinsia hasa katika swala la uwekezaji Afrika. Tumsikize.
Shida tulionayo sasa ni ya kuwa ujue Afrika yetu tumetegemea sana siku nyingi misaada ya kutoka nje kuja kutusaidia kwa upande wa maendeleo, lakini hapa tulipo sasa misaada inapungua na hela zingine ambazo zimetumika kwa upande wa maendeleo ambazo kawaida zinatoka kwa ushuru za nchi tofauti tofauti pia nayo inapungua. Kwa hivyo sasa inabidi tuangalie jinsi tofauti ya kuendeleza maendeleo yetu na kutafuta hela zitakazotumika kwa misaada hapa Afrika. Na kwa upande huo inabidi sasa tuangalie kama upande wa sekta ya kibinafsi. Manake upande wa misaada uliona juzi President Trump alipunguza misaada kutoka Amerika kuja Afrika, na Uingereza pia wamefanya hivyo hivyo. Kwa hivyo hatuna cha kutegemea tena, hiyo misaada kutoka nje haitoshi kutuendeleza sisi wa Afrika, na inabidi tuangalie namna tofauti ya kujiendeleza kama Waafrika wenzetu.
Na vizuri umegusia sekta binafsi, labda sekta hizi binafsi zina jukumu gani ili kuhakikisha kwamba zinaleta mipango endelevu ya kuhakikisha kwamba tunaendana sawasawa na swala zima la mabadiliko ya tabia nchi?
Sekta hizi kwa sasa zinatakana ziangalie zikajua ya kuwa hela nyingi zinazopatikana ulimwengu ziko kwenye sekta binafsi. Ukiangalia kama sekta binafsi, masoko ya ulimwengu yana kama dola trilioni 430. Na ukiangalia kwa upande wa pesa zinazotakana kutatua matatizo yetu ya malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, ni kama dola trilioni 1.3.
Kwa hivyo ni kama 1% tu ya hela ziliko kwenye masoko ulimwenguni zinatakana kutatua matatizo yetu hapa ulimwenguni ya maendeleo. Na inatakana ni ya kuwa watu kwenye sekta binafsi wao wanaona ya kuwa wana majukumu makubwa sana ya kutimiza kuendeleza maendeleo haswa hapa Afrika. Na kwa upande huo inahitaji wenyewe waone ya kuwa wanaweza wakatengeneza pesa na faida na pia wakaendeleza maendeleo. Si eti wakija kwa upande wa maendeleo wanapoteza hela, si lazima hivyo.
Na jimbo la California limekuwa la kwanza nchini Marekani kuhalalisha bangi kwa ajili ya matumizi ya kitabibu katika miaka 90. Hatua hii ilizua kile kilichotajwa kuwa Green Rush. BBC imefika Central Valley, California kuzungumza na baadhi ya waanzilishi wa biashara hii ambao hata haukutarajia. Kundi la watawa. Sulima Kasim anatueleza zaidi.
Hili ni eneo la watawa hawa, The Sisters of the Valley, na hapa naibariki mimea yao. Pengine ni jambo la busara kwa vile wamepandisha kinyume cha sheria, na kwa hivyo inaweza sana kuchukuliwa wakati wowote, licha ya kwamba mimea hii iko katika kitovu cha California ambako matumizi yake kwa ajili ya burudani yameruhusiwa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 5.
The sheriffs know that they've just let me do this.
Polisi wa wilaya wanajua, lakini wananiacha tu.
But there's really no reason they could have shut me down by now just because it's illegal to grow hemp in this county.
Kwa kweli hakuna sababu ya kuniacha niendelee. Wangeweza kunifungia zamani sana kwa sababu kupandisha bangi ni kinyume cha sheria, lakini nafikiri wanajua kwamba tutaipinga sheria na kutaka ibadilishwe.
But I think they know that we'll just challenge the law and get it changed so they'd be in for a fight.
Wao hupandisha bangi hii kwa ajili ya kutengeneza na kuuza dawa ambazo msingi wake huwa na bangi. Kabla ya kuenea kwa ugonjwa wa korona, ilikuwa ikiwapatia dola milioni 1.2 kwa mwaka, lakini hivi sasa wanapata nusu ya kiwango hiki. Kwa kuziuzia zahanati mbalimbali huenda ikawasaidia, lakini kanuni ngumu.
Dealing with the tax rates as well as having the overhead,
Kushughulikia viwango vya kodi na ushuru, mambo ambayo wafanyabiashara walanguzi hata hawayapitii, hata vitu kama kodi za nyumba, bima, mishahara ya watu, hata mambo madogo madogo kama internet. Haya tunayoyapitia sisi kila siku huwa ni gharama kwa mteja.
the end cost for the customer.
Mwaka huu hadi sasa taifa limepokea pato la karibu dola milioni 580 kutokana na mauzo ya bangi. Wanaamini kwamba kwa kuunga mkono biashara halali kutawezesha kupata pato kubwa zaidi ambalo litasaidia katika juhudi za kufutilia mbali biashara haramu.
Nafikiri kuna njia mbili za kuangalia swala hili. Kwanza ni kuwarahisishia kidogo wale wanaofanya hivi kwa njia halali. Ikiwa pato litapatikana, basi msaada unahitajika sio kutoka serikalini, bali pia idara za upelelezi kuwafuata wale wanaofanya biashara hii kinyume cha sheria. Tukiacha kidogo kidogo harakati za kupandishaji wa kinyume cha sheria, nafikiri jamii ya wafanyabiashara halali itafanikiwa zaidi.
Ni TLM kwa kiufupi, hadi wakati mwingine, kwa heri.